Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tunatakiwa tufanye amali njema zile tulizofundishwa na Mtume sala sallam katika miezi hii mitukufu sana. Tusipoteze nyakati zetu kwa mambo yasiyo na maana, kwa mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tukawacha thawabu hizi kubwa zilizoko katika miezi hii mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, ni fursa. Msimu kama huu ni fursa adhima kwetu kujitahidi kufanya amali njema zile zilizo ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ili tulimbikize thawabu zetu ambazo ndizo zitakazotufaa siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi mabuku yetu ni machafu, mabuku yetu yana madhambi mengi, mabuku yetu ni meusi. Tunatakiwa tusafishe mabuku yetu kwa amali njema. Yaqulu ahadu salaf: bayyin sahifataka, bayyin sahifataka as-saudaa fi rajabi bisalihi al-amali al-munji min al-lahabi shahrun haramun ata min ashhurin hurumi idha daa Allah da'in fihi lam yakhibi tuba li'abdin, tuba li'abdin zaka fihi lahu amalu fakuffa fihi anil fahsha'i warriyabi. Ahadu salaf anasema maneno haya na abiyati hizi nzuri sana. Bayid sahifataka saudaa fi rajabi, lifanye jeupe buku lako jeusi katika mwezi huu wa Rajab, bisalihil amal, kwa kufanya amali njema, almunji min allahabi, amali njema itakayokuokoa na moto. Shahrun haramun ata min ashhurin hurumi, huu ni mwezi mtukufu umekuja katika miezi mitukufu. Idha daa Allah da'in fihi lam yakhibi, yoyote anayemuomba Allah katika mwezi huu hapati hasara, haruki utupu, anajibiwa. Tuba liabdin zaka fihi lahu amalu, pepo ni ya yule mtu ambaye amali zake zimemsafisha. Fakuffa fihi anil fahshai warriyabi, jizuie katika mwezi huu na mambo machafu na shaka. Fakuffa fihi anil fahshai warriyabi. Wallahu a'lam.